Ninaiona hiyo point vizuri. Kwa mfano, mabasi ya mwendo kasi yakinunuliwa na mtu binafsi, tukikata mkataba atayepeleka, atayaendeshea wapi? Si umeelewa mpaka hapo hizo concept eh? Kwa maana yake huwezi kuvipeleka mahali popote. Kwa hili swala mikataba hili mkaliangalie pia vizuri ili angalau mstrengthen. Lakini miaka mitatu wakandarasi, miaka mitatu ni michache. Ni michache miaka mitatu. Angalau kwa kuanzia, si ndio? Kwa sababu mnapo perform kazi zenu mnaongezewa mikataba. Kwa nadhani na wilaya zingine zote mkaangalia angalau 3 years 3 years tukawa uniform ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini nisisitize kwamba ma-DC wote tujipange kwa ajili ya usafi endelevu na tutumie wadau. Na hapa nimshukuru sana pia mdau mmojawapo, mkurugenzi wa Clouds TV, ndugu yangu kaka yangu Kusaga. Yeye amejitolea kwamba atakuwa kampeni ya bega kwa bega katika mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunawaelimisha watu pamoja na kuonyesha yale yote ya msingi, na atakuja na proposal yake ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pia Azam TV nao wanasema tutakuwa pamoja sana. Leo nimeona ndugu zangu hapa wa CRDB, na juzi niliongea na mkurugenzi mtendaji wa benki akaniambia yuko safari kidogo, vifaa vya usafi viweze kufika kwa wingi. Na leo pia tumepeleka barua DAWASA vifaa vya usafi. Tarehe 20 na tarehe 21 nitagawa vifaa vya usafi kwenye vyombo vya dola. Nimshukuru sana pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye na yeye kupitia naibu waziri watatoa vifaa vya usafi, mabuti, dawa za kufanya fumigation na kadhalika. Kuna wao wataunga mkono. Kwa hii tarehe 23, tarehe 24 wakuu wa wilaya wote mkaangalie huko kwenye mawilaya yenu, ili angalau kwa kuanzia mahali popote watu wapige mzigo, pige kazi mpaka jioni, wapige kazi vizuri kabisa. Sasa watu baadhi wapo wanachanganya, wanasema sio kuna taarifa zingine sio za maandamano zilitolewa, sio nani. Mimi ukweli sijazisikia taarifa za maandamano. Taarifa za maandamano na hizi ripoti ni afande Muliro, nadhani taarifa zinakwenda kule. Mimi siletewi huku taarifa ya maandamano. Ila ni kwamba sisi tunaendelea na taarifa za kazi. Na tarehe 19 mwezi huu tuna siku ya elimu. Walimu tunakutana wengi, tunazungumza mikakati ya elimu. Tarehe 27 tunafanya kilele cha siku ya kuzaliwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa napo naomba niwape maagizo wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote kwamba tarehe 27 mwezi huu wa kwanza tuhakikishe tunawakusanya kina mama wote waliozaliwa tarehe 27 kama Mheshimiwa Rais, na tunafanya tukio la kuwatembelea watoto yatima, kuwaona wagonjwa au tukio lolote la upendo kama ishara ya kumwombea heri na maisha marefu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.